Yo, as I told you kwamba tukirudi tunakuja kuanza na zile trending stories, and as usual kwamba tunaanza na zile local trending stories. Bana, kwenye local trending stories, King Kiba finally ameintroduce kwamba anakuja kuachia EP yake. Bwana, kama mna kumbukumbu nzuri sana, niliwaambia alisema Septemba ana jambo lake. Kwa hiyo kwenye vile kuguess guess, mimi nikasema I guess inaweza ikawa ni EP ambayo King Kiba anakuja kuiachia, na kweli imekuwa hivyo. Kwa nafaa niwe mtabiri, si ndio? Yes, King Kiba ameannounce kuja kuachia EP yake tarehe 14, na amesema kwamba kwa mtu yoyote ambaye anaweza ku pre-order pale kwenye Spotify, anaweza ka pre-order kwa ajili ya kujiandaa kupata ile, unajua ile ngoma, I mean, EP ikitoka, wale ndio wanakuwa watu wa kwanza, na EP itakuwa na ngoma 7 ambayo mle ndani wasanii ambao watakuwa wameshirikishwa kutokea Bongo, kutakuwa na Marioo, kutakuwa na Nandy, lakini pia atakuwepo mtu mzima Jay Melody. Ndo vitu ambavyo unajua kuna vitu ambavyo watu walikuwa hatujatarajia labda kuona kwamba Jay Melody na King Kiba. Okay, let's wait and see. Na ngoma ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye hiyo EP sasa, kuna ngoma ambazo ni ngoma 7 of course kama ambavyo nimekwambia, lakini ngoma ya kwanza itakuwa inaitwa Nahodha ambayo ameimba mwenyewe King Kiba, lakini ngoma ya pili ni Top Touch ambayo amemshirikisha Top Notch ambayo amemshirikisha Marioo. Ya tatu Kheri ambayo ameimba mwenyewe King Kiba. Ya nne kuna Hatari ambayo amemshirikisha Jay Melody. Kuna Bailando ambayo amemshirikisha Nandy. Kuna Chibaba ambayo ameimba tena Kiba mwenyewe, lakini pia ya mwisho ni Nahodha ambayo ni acoustic version. Kwa hiyo kwenye EP ya Tata. Sijajua kwa nini Kiba ameamua pia kuiita Tata, lakini kwenye ndani ya EP yake ya Tata hizo ndo ngoma ambazo zitakuwa zinapatikana. Kwa hiyo tusubiri tarehe 14 officially kabisa ikija kuachiwa hiyo EP tuweze kuzisikiliza na tutazichambua taratibu taratibu. Tutachambua ngoma moja moja hapa hapa ndani ya Spotlight, au sio? Yes. Speaking of EPs bwana, tunaona okay. Speaking of EPs, mtu mzima Chino Kid pia na yeye kwenye status yake ambayo aliiweka jana alisema kwamba anatarajia kuja kuachia EP yake. Ni baada ya kufanya ile show noma kule Kigoma, watu wakampokea vizuri, unajua anaimba na mashabiki neno kwa neno, yani anaimba watu wanaimba naye, yani Chino kwa kile kitu kikamfanya yani like anasema okay, sasa ni ule muda wa kuachia zile ngoma ambazo ziko kwenye EP, kwa maana ya kuachia ngoma moja moja kutoka kwenye EP yake. Mind you, wakati inatoka ngoma ya Na Change Vibe ambayo aliachia pia Chino, alisema kwamba nitakuja kuachia EP na nini, nitakuja kuachia ngoma moja moja ndani ya EP yangu na vitu vingine kama hivyo, lakini hatukusikia, hatukuona EP ambayo Chino alipromise kuja kuiachia. Lakini this time around, baada ya kufanya show noma pale Kigoma, amesema pia, aliandika kwenye caption yake kwenye status akasema kwamba anatarajia kuja sasa, huu ni wakati mzuri wa kuanza kuzisikiliza zile ngoma za kwenye EP. Chino, vipi, unacheza na akili za mashabiki zako kutaka kuona utayari wao kwenye upokeaji wa EP yako ama ni aje? Yaani kwa nini uwaga unatuambia tu kwamba nakuja kuachia EP na nini, lakini hatuoni EP? Vipi safari hii EP ipo au ndo yale yale?
Unajua mimi siko peke yangu, niko na cabinet, lakini pia tuko kama familia.
Mm.
This round niliplan kwa EP, ikatokea Marioo kwa album na show yake ya kufunga mwaka ya nini nini.
Mm.
Kwa hiyo ratiba zilikuwa nyingi ambazo zikaingiliana. Mimi pia nilikuwa na show yangu Kidimbwi ile kama wakumbuka.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa mapema sana, nikaambiwa ilikuwa mapema sana.
Mm.
So nikafuata ushauri wa cabinet na this round imekuwa time official.
Mm. Okay.
Na sio bana, kama mwaka huu kupinduka lazima ipito.
Mm. So
Na kila kitu kiko tayari perfect, au sio bwana? Kwa hiyo yani uhakika mwaka huu EP itatoka, ni lazima, ni uhakika.
Okay. So na idea ni ile ile bado kuchange vibe kwenye upande wa sound au mziki ambao Chino watu wamemzoea nao.
Lazima mziki utafanya mziki tofauti tofauti. Hatuwezi kufanya mziki mmoja, tunaweza kufanya miziki yote na watu watapata miziki ya aina yote, lakini miziki yote itakuwa ni mikali katika EP.
Mm. Mm. Okay. So watu wa Kigoma wamekuwa wana uspecial gani kwenye muziki wa Chino mpaka umeamua ku announce baada ya kufanya performance mbele yao? Ni kitu gani ambacho umekiona cha tofauti kwenye stage ya Kigoma Nandy Festival?
Ni vile mimi kuwa mwishoni, kuwa mfunga show, Kitu ambacho sijawahi kukifanya na sijawahi kufanya show, sijawahi kutegemea kama ipo siku mimi nitakuwa wa mwisho kwenye show kati ya wasanii wote wakubwa.
Mm. Mm.
Mwenyewe unaona list ilikuwa kubwa, au sio?
Mm.
Kana na Mario Nandy nani nani, wasanii wote wakubwa walikuwepo.
Mm.
So watu kuendelea kusubiri mpaka muda wangu mimi saa 11 napanda na show kuwa kama inaanza, ama kweli nikaamini kwamba kweli watu walikuwa wanamsubiri Chino, au sio bwana? So imenipa power, imenipa nguvu, imenipa kila jibu ambalo nilikuwa najiuliza kwenye kichwa changu kwamba nahitaji kweli kutoa EP, na watu kweli wana mapenzi makubwa na wana maana, wana mapenzi makubwa na Chino, wana maana, au sio bwana?
Mm. Mm.
Yeye kama yeye. So hii imenipa jibu zuri zaidi, au sio bwana? Wewe mwenyewe unajua ukishafika dakika za jioni waga kuamsha kijiji ni ngumu, na wengine unaweza kukuta nusu uwanja watu washaondoka, kwa sababu kila mtu anakuja na wasanii wake.
Mm. Mm.
Akimaliza msanii wake perform anafanyaje?
Anaamsha.
Anaondoka. Lakini unaona mpaka saa 11 kijiji bado kiko vile vile, hajapungua hata mtu mmoja mpaka nilipomaliza kuperform.
Wow.
Na nilipoperform ni show kama inaanza, unajua kama ndio show inaanza. Kwa hiyo ni bonge moja la love, na ama kweli nimeamini mimi nimemlisi Juma Nature.
Mm. Okay.
Ama kweli mimi nyota ya Nature Mwenyezi Mungu pia kanipatia mimi ni nature mpya Juma Nature, au sio bwana?
Okay.
Lambo mtu mbaya. Kwa hiyo nijisikia faraja na nimeona kile nilichokifanya kimekuwa kwa jamii na kimekuwa kikubwa zaidi, kwa sababu kila mtu alikuwa anaongea lake, huyu mwaka huu atoboi, huyu amalize miaka miwili, huyu bwana, huyu wa msimu tu wa kupita huyu.
Eh. Mm.
Lakini this time unaona ndio bado nawakilisha bendera na Man Gang, nazidi kupaa, nazidi kunyanyuka na deserve kutoa EP na naahidi EP itakuwa heavy, na kuanzia sasa pia mziki pia ambao nitakuwa nautoa utakuwa heavy pia zaidi, hamna kurudi nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Sawa. So kwa hiki ambacho umekiona na performance ambazo ushafanya sehemu baadhi baadhi, sababu nakumbuka kama kutoka mwaka unaanza Chino umekuwa ni mtu wa kufanya shows kibao. Hujapata idea labda Chino kusimama na tour yako binafsi tofauti na hizi shows ambazo unaletewa na promoters?
For sure ipo plani, na hasa plani yangu lakini iko na tofauti kidogo, hasa inataka ibasic na dancers, unajua inataka ibasic na dancers zaidi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo itakuwa kinamna yake, itakuwa hiyo tour itakuwa itaanza na kuwa na mashindano ya dancing pale ambapo tutafanya uchaguzi wa mikoa ambayo ina support dancing na inapenda dancing, au sio bwana?
Mm. Mm.
Na ndipo tour itapita sehemu hizo.
Mm.
Lakini kwa huu mwaka nafikiri inshallah nimefurahi kufanya show moja kubwa tu, moja au mbili, ambayo nitaifanya Morogoro mjini, pengine na Ifakara mkoani kwetu, kijijini kwetu. So inaweza kawa moja au mbili. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu kabla mwaka kupinduka, ambapo nitatoa EP, nitaiandaa na hiyo show nyumbani kwetu kwa mwaka huu, then itakuwa endelevu kwa ajili ya tour taratibu taratibu.
Sawa.
Najua bado tunajikongoja, hatujawa wakubwa bado, tunapambana, au sio bwana?
Spotlight.